Naitwa Architect Yasir Costa, ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri wakala wa barabara Zanzibar, ZANROADS. Sisi leo hapa tuko katika siku yetu ya pili ya vikao baina ya TANROADS na ZANROADS pamoja na ziara kutembelea miradi mbalimbali hapa Dodoma. Leo tumefika kwenye ujenzi wa uwanja ndege wa Msalato na tumepata fursa na tumefarajika kuona maendeleo waliofikia. Tumekutana na mshauri elekezi Beza Consultant ambaye alitupa maelezo, lakini pia tumeonana na wakandarasi wawili BCG ambaye ndio anaijenga jengo hili la terminal hapa pamoja na mkandarasi Sino Hydro ambaye anajenga hizo miundombinu kama runway, taxiway na apron. Kwa maoni yetu na mtizamo, kwanza tunawapongeza wahusika wote watendaji katika ujenzi huu kwa hatua waliofikia. Lakini ya pili, napenda kuchukua fursa hii tena kwa kushukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwapa msimamo na uzito wa kujenga jengo kama hili la uwanja wa ndege. Sote tunaelewa kwamba uwanja wa ndege ina umuhimu sana katika maendeleo ya nchi, na kwa wale ambao wana bahari bandari pia inasaidia katika kuendeleza nchi. Hizi sehemu hizi mbili, bandari na uwanja wa ndege, ndio viingilio wananchi, watalii pamoja na wazalendo. Kwa hivyo katika masuala yetu ambayo tuliyopata kuuliza ni jinsi wataweza kukamilisha jengo hili pamoja na miundombinu ambayo nilizitaja, kwa mfano taxiway, apron na runway kwa muda ambao uliopangiwa ambao ni mwezi wa Novemba 2025. Mimi mtazamo wangu nimeona kwamba muda ni mfupi. Kwa hivyo tumetoa pia ushauri na mawazo yetu kwamba wajipange vizuri tena, waangalie schedule yao ya kumaliza kazi, lakini wapange labda ratiba kufanya kazi usiku na mchana ili jengo liweze kukamilika kabla muda ule au kabla uchaguzi. Unajua kuna heri ya kukamilisha miradi kabla uchaguzi. Viongozi wanaweza kuja kufungua, kuzindua jengo ili wananchi waweze kutumia. Lakini kwa mtizamo wetu wa michoro tumeridhika jinsi mchoro ulivyochorwa, na japo jengo limepangwa kuchukua abiria 1,600,000 kwa mwaka, lakini kwa kuanzia sio mbaya, lakini kwa baadaye Dodoma inakuwa wananchi wengi wanakuja Dodoma. Kwa hivyo serikali angalie pia kuweza kuwa na jengo jingine ya kuweza kuhimili abiria wengi ambao watakuja hapa Dodoma. Hii ni swala la uwanja wa ndege ni kote duniani. Una focus sio miaka miwili au mitano, lakini 10, lakini baada ya miaka 10, kabla miaka 10 unaangalia tena jinsi wananchi wanavyokuja au watalii. Kwa hivyo hiyo ni ushauri wetu kutoka ZANROADS. Na pia kwenye masuala ya ujenzi kitaaluma inaridhisha kwamba wamefuata vigezo vyote vya ujenzi na tumeona kwamba wamepanga jinsi ya kuweza kufanya kazi zao kwa muda ambao uliotakiwa.
Kwa jina naitwa Mhandisi Mahona Luhende, natokea TANROADS makao makuu. Nipo hapa kwa ajili ya usimamizi wa mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato. Katika utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Msalato, tuna wakandarasi wawili. Tuna mkandarasi wa kwanza anahusika na ujenzi wa miundombinu ya barabara ambaye anaitwa Sinohydro Corporation Limited. Pia tunaye mkandarasi wa pili anahusiana na ujenzi wa miundombinu ya majengo kwa jina anaitwa Beijing. Kwa ujumla mikataba yote kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ni miaka 3, na mkandarasi wa ujenzi wa miundombinu ya barabara alianza kazi mnamo mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa hiyo ifikapo mwaka 2025 mwezi wa 4 tunatarajia ataweza kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya barabara.
Na gharama ya mradi wa ujenzi kwa upande wa miundombinu ya barabara ni bilioni 165 za Kitanzania. Na mkandarasi wa ujenzi wa miundombinu ya majengo yeye alianza kazi mwezi Novemba mwaka 2022, na yeye tunatarajia ifikapo mwaka 2025 mwezi Novemba ataweza kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya majengo. Na gharama ya mradi huu ni bilioni 194 za Kitanzania. Na mradi huu tunatarajia utaweza kuhudumia takribani watu milioni 1.5 kwa mwaka. Na tunajitahidi mkandarasi kumpushi ili kuhakikisha kwamba anamaliza kwa wakati. Kwa ujumla kazi kwa sasa hivi inaendelea vizuri. Mkandarasi wa miundombinu ya barabara amefikia asilimia 64, lakini mkandarasi wa majengo yeye yuko asilimia 27. Na hiyo utaona ni kwa sababu wanapishana katika kuanza kazi. Huyu wa barabara alianza mapema miezi 7 baadaye ndio huyu wa majengo alipoanza. Kwa hiyo kwa ujumla kazi zinaendelea vizuri katika ujenzi wa mradi wetu wa kiwanja cha ndege. Tunapenda tu kuishukuru serikali yetu chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli utekelezaji wa mradi unaenda vizuri, hamna changamoto ambazo zinazuia mradi usiende kwa kasi. Na sisi kama wasimamizi wa mradi tunajitahidi kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati na uweze kuwanufaisha wakazi wa Dodoma na hata wa maeneo mengine, maana mradi huu utakapokamilika utaweza kuwa ni kitega uchumi kwa taifa. Mataifa mbalimbali watakuja kwa ajili ya kutembelea na hata katika shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo tunatarajia kabisa mradi huu utaleta faida kubwa kwa taifa letu la Tanzania.